Ambapo kubwa zaidi tunaambiwa siku moja baada ya tume ya ushindani FCC kukamata shehena ya kontena 10 za wino bandia unaotumika kwenye kompyuta tona zenye thamani ya shilingi bilioni 8 hadi 9 zinazoingizwa nchini na wafanyabiashara wasio waaminifu. Baadhi ya wafanyakazi katika maduka ya vifaa vya ofisi jijini Dar es Salaam wamezungumzia kadhia hiyo iliyopatikana mtaa wa Senegal Upanga jijini Dar es Salaam.
Tunapotumia wino feki, sababu ya kwanza tunayoipata ni ubora, kwa sababu kopi tunavotoa hapa ubora wake unatofautiana kabisa. Pili, wino feki unavoletwa, tunavotia kwenye mashine zetu, zinasababisha hadi vitu vingine katika mashine kuharibika, kwa sababu kile kitu tayari ni kitu feki.
Madhara ninayopata katika utoaji wa kopi, mara nyingi sana wateja wanalalamika unaponunua wino feki, unajikuta wateja ukitoa kopi inakuwa fenti sana au saa nyingine inafuta.
Kweli swala la wino feki ni tatizo. Umeona? Kwanza kabisa utafika kwanza linatupotezea muda.
Tume ya Ushindani ikishirikiana na jeshi la polisi, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya jinai DCI imefanikiwa kukamata shehena hiyo kufuatia ilichosema kupata taarifa kwa raia hao wa Kichina wamekuwa wakifanya uhalifu kwa mbinu nyingi na kuwazubaisha wapangaji wenzao kwa kubadilisha matumizi ya makazi na kufanya ghala la kuhifadhia wino huo feki na viambata vyake.
Lakini leo tumebahatika kupata magodauni mawili ambalo moja wanaweka maboksi peke yake na stika kwa ajili ya kuweka kubandika ambazo ni feki, na sehemu nyingine wanaweka wino au cartridge yale makasha ya kuwekea wino.
Ile contract ya upangaji wameanza kuleta mavitu, wala sisi hatuna habari, wanaingiza vitu na gari ndogo ndogo.
Katika hatua nyingine, mmoja wa raia wa Kichina aliyekuwepo wakati wa zoezi la kuhamisha bidhaa hizo kwa ajili ya kwenda kuziharibu, Jerry Xiao, amekiri kuwafahamu mtu na mke wake wenye dhamana na sakata hilo, lakini amekanusha kufahamu chochote. Hata hivyo, amekiri kuwa wawili hao wamekuwa na makandokando.
We are different company. I know them because we know each other in Tanzania. I deal with solar power. Yeah, we have big office, big company in Tanzania. Okay.
Kwa mujibu wa Godfrey Gabriel ambaye ni mkurugenzi wa kudhibiti bidhaa bandia, Tume ya Ushindani FCC, amesema watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria ya alama ya bidhaa ya mwaka 1963 inayotamka kukutwa na bidhaa bandia ni kosa la jinai inayotoa adhabu ya kifungo kisichopungua miaka 4 jela, faini isiyokuwa pungufu ya shilingi milioni 4 ama isiyozidi shilingi milioni 50 ama vyote kwa pamoja. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.